Kama wewe unaamini katika njia za asili, kama wewe unaamini katika nguvu za ulimwengu, unaamini katika nguvu za Mungu, kwamba Mungu ameweka vitu katika ulimwengu kwa ajili ya kutusaidia, basi ukiwa na imani hiyo kila kitu kinawezekana. Basi leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kutumia njia hii ya asili kuomba nguvu za asili za ulimwengu ziweze kuvuta pesa kwenye maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye nyumba yako. Utakuwa mtu wa pesa, pesa zitakuwa zinakukimbilia. Maombi yako yote ambayo umeyaomba kwa ajili ya kukuza uchumi wako yatakwenda kujibiwa haraka utakapokwenda kufanya njia hii ambayo nitakuelekeza hapa. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya, ninaposti njia mpya mbalimbali zitakazoweza kukusaidia katika maisha yako. Moja kwa moja bila kupoteza muda, somo letu la leo ni namna gani unaweza kuongeza uchumi wako, namna gani unaweza kuvuta pesa kwenye maisha yako kwa kutumia njia hii ya asili, kwa kutumia kitunguu swaumu. Mungu amekipa kitunguu saumu nguvu kubwa sana ya kuondoa vitu vyote vibaya na kuvuta vitu vizuri kwenye maisha yetu. Sema watu wanakuwa hawafahamu kwamba vitu ambavyo Mungu ameviumba, kila kitu amekipa nguvu ambayo inaweza kutusaidia sisi binadamu katika kutimiza malengo yetu. Kitunguu saumu hiki kimepewa nguvu ya kufukuza vitu vyote vibaya kwenye nyumba, vitu vyote vibaya kwenye mwili wa mtu na kukaribisha nguvu nzuri au vitu vizuri kwenye maisha yako. Na ndio maana tunatumia kitunguu saumu hichi leo katika maombi haya maalum tunayokwenda kuyaomba leo ya kukuza uchumi, ya kuvuta pesa kwenye maisha yako, pesa ziwe zinakukimbilia na wala zisiwe zinakukimbia. Ila napenda kusisitiza wakati unafanya kitu ninachoelekeza hapa, uwe na imani ya kwamba pesa zinakwenda kuongezeka katika kazi yako, katika shughuli zako. Sio kwamba utalala utaamka utakuta pesa kitandani, hapana. Ila hii itakwenda kuongeza pesa kwenye maisha yako kwa kupitia kazi yako au kitega uchumi ambacho wewe unakitegemea. Na katika njia ninazoelekeza hakuna njia ambayo tunatumia majini wala Freemason. Maana watu wengi wanakuja kuniuliza, naomba unielekeze njia gani naweza kupata jini linipatie pesa hizo. Hapana, mimi sielekezi. Ila mimi naelekeza njia za asili kabisa kwa kutumia nguvu za asili katika vitu ambavyo Mungu ameviumba katika ulimwengu viweze kutusaidia. So hitaji letu la kwanza utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kwenda kufanya maombi haya maalum, utahitajika kuwa na vitunguu saumu punje 7. Kama za kwangu hizi hapa, na wewe utaandaa kitunguu saumu chako, hakikisha punje zinakuwa 7 za kitunguu saumu. Na pia unahitajika kuwa na karatasi nyeupe. Na unaona karatasi yangu nyeupe ni karatasi ambayo haina mstari kabisa. Yaani hakikisha karatasi yako ni nyeupe ambayo haina mistari. Kama tunavyojua, rangi nyeupe huwa ni rangi ambayo huwa inavuta vitu vizuri, ni rangi ambayo inaashiria mambo mazuri. Ndio maana nasema karatasi yako nyeupe hii hakikisha isiwe na mstari wowote. Iwe karatasi nyeupe kabisa, plain. Haya ndio mahitaji yetu mawili muhimu tunayotakiwa kuwa nayo wakati wa kwenda kufanya maombi haya ya kuomba pesa, kuomba uchumi, kuomba kuongezewa katika maisha yako. Na kitakachohitajika kwenye karatasi hii nyeupe, utahitajika kuandika jina lako. Hakikisha unaandika jina lako ambalo ulopewa na wazazi wako, sio majina ambayo watu ni ya mtaani, hapana. Andika jina lako zima, jina lako ulopewa na wazazi wako utaandika katika sehemu hii ya juu. Jina lako utaandika sehemu hii kama unavyoona nimeandika hapo. Hapo utaandika jina lako zima. Na chini ya jina lako hapa utaandika maombi yako au manuizi yako. Maombi yako utaandika ni kwamba utaandika pesa unazohitaji na utaandika pesa hizo unazihitaji kwa ajili ya matumizi gani. Utaanza kwa jina lako, chini ya jina lako utaandika labda mimi fulani fulani ninahitaji shilingi milioni 10 kwa ajili ya kufanya hivi. Hakikisha maombi yako yanahitaji pesa ambazo unahitaji kwa ajili ya vitu vya maana. Sio uandike nahitaji pesa niende nikafanye vitu ambavyo sio vya msingi au vitu ambavyo vitamkosea Mungu, hapana. Ila hakikisha ile nia yako ambayo iko moyoni, unaandika maombi yako, unahitaji pesa kiasi fulani kwa ajili ya kufanya hivi na hivi, na hakikisha maombi yako unaandika vitu vya msingi kabisa ambavyo unakwenda kuvifanya Mungu atakapokupatia ile pesa ambayo umeiandika katika karatasi hii.
Hapo utaandika mambo yote, yani hata kama ni mengi andika, hata kama karatasi inawezekana ikawa kubwa zaidi ya hii ya kwangu pia ni sawa, ambayo utaandika mambo yako yote ambayo unayahitaji Mungu aweze kukutendea, ambayo utaandika katika karatasi hii nyeupe. Na utakapomaliza kuandika maombi yako yote ukiwa na imani kwamba Mungu ataenda kukutendea miujiza, atakwenda kukupatia hitaji la moyo wako, atakwenda kukupatia pesa ambayo umeandika katika karatasi yako, utachukua punje hizi 7 za kitunguu swaumu na utaziweka katika haya maombi yako ambayo umeandika katika hii karatasi. Na baada ya hapo utaikunja karatasi hii ambayo umeitia vitunguu swaumu, utaikunja vizuri tu mpaka hivi vitunguu vitakuwa havionekani. Yaani utaikunja hii karatasi yako vizuri, hakikisha kwamba mpaka vitunguu saumu vinakuwa havionekani. Na wakati unaikunja hii karatasi yako, umeshamaliza maombi yako ya awamu hii ya kwanza, hakikisha unakuwa una jiko la mkaa. Katika jiko hilo la mkaa utakuwa umeshawasha mkaa wako. Maombi haya yanafanyika kwa kutumia jiko la mkaa au jiko la kuni. Nitakuonyesha utakachokwenda kukifanya katika jiko hilo ambalo unakuwa moto wake umeshashika vizuri, mkaa wako umekolea vizuri, umewasha, umewashika vizuri. Na hii ni ile karatasi yetu ambayo tumeweka vitunguu swaumu, na huu ni ule moto wangu ambao nimekwambia hakikisha moto huo inabidi uwe wa mkaa au wa kuni. Sije ukaja kusema je, moto wa gesi au moto sijui wa nini. Hapana, moto unaofaa ni moto wa mkaa au wa kuni. Na baada ya hapo utachukua hii karatasi yako na utaanza kunuia yale manuizi yako uliyoandika, utaanza kuyatamka kwa maneno kabla hujaichoma karatasi hii kwenye moto huu. Utaongea tena, na baada ya kumaliza utatakiwa karatasi hii uidumbukize katika moto huu, na mpaka karatasi hii na vitunguu hivi vitakapoteketea kabisa. Na wakati vikiwa vinaungua vitu hivi, inahitajika pia uendelee na manuizi yako, uendelee kunuia na kunuia tena, kwa kuwa tunaamini kwa kuchoma karatasi hii kwenye moto huu ni kwamba jinsi moshi huu unavyopanda juu na kwenda katika anga ndivyo unavyopeleka message katika ulimwengu kwa haya maombi yako ambayo umeyaomba. Ndio jinsi maombi yako haya yatakwenda kufanyiwa kazi. Jinsi karatasi hii itakapoungua pamoja na hivi vitunguu, ndivyo maombi yako yatakavyokwenda kwenye ulimwengu na jinsi utakavyopata majibu hayo kwa haraka. So utachukua karatasi hii na utadumbukiza kwenye moto. Hakikisha karatasi hii inaungua mpaka inakwisha, na wakati inaungua pia unahitajika wakati huo uendelee kunuia na kunuia tena katika yale manuizi yako ambayo umeandika kwenye karatasi hiyo. Tunaamini kwamba karatasi hii inapungua pamoja na vitunguu hivyo ndivyo ulimwengu utakavyokwenda kupokea meseji yetu ya maombi yetu ya kuomba na kuvuta pesa kwenye maisha yetu. Utanuia mpaka pale utakapo. Na zoezi hili ni vyema kulifanya siku ya Jumatatu, Jumatano, Alhamis au Ijumaa. Jumanne sio siku njema kabisa ya kufanya hichi kitu ambacho nimekielekeza. Jinsi vitunguu hivyo vinavyoendelea kuungua, vinavyoendelea kutoa moshi huo, ndivyo ulimwengu unavyozidi kupokea meseji yako ya maombi yako, na hakika majibu yako utayapata kwa haraka sana. Na hapo ni mwisho wa somo letu la leo. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please nasisitiza usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kila tunapokuwa tunaposti video mpya utakuwa unapata notification.